Karibu tena katika video hii ambayo tutaenda kuzungumzia wazo la pili ambalo nataka kuweza kuliondoa katika maisha yako ili mwisho wa siku uweze kubadilisha aina ya maisha ambayo unaishi au uweze kubadilisha kitu ambacho unakifanya. Na wazo la pili ambalo watu wengi pia tumekuwa tukiliishi kila siku na bila kujua kwamba linaathiri sana maisha yetu ni lile wazo la kusema kwamba kwa sababu nina bidhaa au kwa sababu nina huduma fulani, basi ile amini utapata ile ambayo unahitaji au wateja watakuja. Nikwambie kitu kimoja kwamba kuna watu wengi sana ambao wana huduma nzuri, kuna watu wengi sana ambao wana bidhaa nzuri, lakini mwisho wa siku wanashindwa kuweza kupiga hatua katika zile bidhaa walizokuwa nazo au huduma waliokuwa nayo, kwa sababu wanachukulia wazo hili kwamba unapokuwa na kitu fulani moja kwa moja vile vitu ambavyo unavihitaji vinakuja. Na nikwambie kwamba kuna uhitaji mkubwa sana wa kuweza kujiendeleza zaidi ya kuwa na bidhaa au zaidi ya kuweza kuwa na huduma ambayo nadhani itaweza kunufaisha. Kuwa na huduma nzuri, kuwa na bidhaa nzuri haijitoshelezi kuweza kukwamua wewe kiuchumi. Ni lazima uweze kufanya vitu kiupekee, ni lazima uweze kufanya vitu kiutofauti na watu wengine kusudi uweze kunufaika na kitu ulichokuwa nacho. Inawezekana ikawa ni huduma, inawezekana ikawa ni bidhaa. Unaweza kuwa na bidhaa fulani, lakini kumbuka kwamba kuna substitute product ya ile bidhaa uliyokuwa nayo, kuna badala ya bidhaa uliyokuwa nayo. Kwa ni lazima uweze kuangalia pia upande mwingine, wale watu wenye bidhaa ambao ni badala ya bidhaa yako wanafanya kitu gani. Ni lazima uweze kujua namna gani unaweza kuongeza mauzo kutokana na bidhaa uliyokuwa nayo. Ni lazima ujue kwamba utauza namna gani bidhaa uliyokuwa nayo. Ni lazima ujue kwamba ni namna gani utaongeza sehemu zingine watu wengine wazidi kupata bidhaa ulizokuwa nayo. Na kuna wakati mmoja katika kitabu cha Misemo 101 Kubadili Kiuchumi, niliweka msemo mmoja ambao unasema kwamba katika biashara ukitaka kuongeza mauzo ya biashara yako, ni lazima uweze kubadilisha fikra ulizokuwa nazo. Fikra ambazo umeweza kuzitumia kuanzisha biashara yako au kuanza biashara yako, hauwezi ukasema kwamba utatumia fikra ile ile kuweza kuendeleza biashara yako. Ni lazima uweze kujiendeleza zaidi na mara ya kwanza kusudi biashara yako izidi kusonga mbele. Na unapozidi kuongeza ubora bidhaa yako, ni lazima pia uweze kujua ni namna gani uweze kuongeza mauzo ya bidhaa uliyokuwa nayo. Na wakati mwingine nasema kwamba kama unaona kwamba mauzo yanaongezeka katika biashara yako, lazima pia uweze kupanua maeneo ya kuweza kuuza huduma uliyokuwa nayo au bidhaa uliyokuwa nayo. Kama leo unauza sehemu moja, lazima uweze kuwaza jinsi ya kuongeza sehemu ya pili, ya tatu, ya nne katika watu wengine kuweza kupata huduma uliyokuwa nayo, bidhaa uliyokuwa nayo, ili mwisho wa siku mauzo yaweze kuongezeka. Kwa usibweteke kwa kauli ya kusema kwamba kwa sababu na bidhaa, kwa sababu na huduma, basi inatosha kuweza kunufaisha mimi kiuchumi au inatosha kuweza kuvuta wateja uliokuwa nao. Ni lazima uweze kujiongeza zaidi ya kuweza kuwa na bidhaa au zaidi ya kuwa na huduma uliokuwa nayo. Na imani utakuwa umejifunza kitu na tuzidi kuwa pamoja. Wakati unaofuata tutaendelea na wazo la tatu ambalo nataka kuweza kuliondoa ili uweze kujifunza zaidi. Chao.